Watu wa media wajui, watu hapa wajui.
Nikitaja mbele ya watu, watu wanaweza nirushia mawe. Lakini mimi sio mtu mbaya, mimi naitwa Ruto, lakini ni ule Ruto ambaye ameokoka kamili, sio ule Ruto ambaye ameokoka nusu. Okay, wacha niingie kwa ile mada ya Gen Z ambao walikuwa wanazika mwenzao kule Machakos.
Iko ng'at maketi
Mimi kitu ambacho ningesema pale, ningeambia Wakenya ya kwamba mko na macho mnaona. Hizi vituko zote zimeanza kufanyika kwa hii serikali ya Ruto hii.
huo na share na magroup.
Wakati ile serikali nyingine hakuna vituko ambayo imekuwa inafanyika fanyika. So mimi kitu ya kwanza na laumu serikali ambayo iko kwa uongozi saa hii. Kwanza nikilaumu Murkomen. Murkomen yeye ndio amekuwa pale. Hivi vikundi vinajikusanya wapi? Hii Kenya. Wanaenda wanazika mtu namna hiyo, na ni hii Kenya ambayo Murkomen ndiye anaongoza. Demokrasia gani? Demokrasia ni kwako my friend.
Hiyo uongozi wameshinda bora.
So inaonekana ya kwamba kuna mahali hii serikali imekosa mwelekeo kabisa. Imetoka kwa barabara. Kusema ukweli. Hizi vituko haziwezi fanyika Kenya ambayo kuna uongozi. Yaani hawa vijana vituko wanafanya inaonyesha kwamba hii Kenya hakuna president, hakuna serikali. Hakuna president, hakuna serikali. Yaani ni kama mtu anafanya tu bila anataka kufanya. Ukitaka ufukuza, yaani unafanya chenye unaona na hakuna mtu anaweza kukushtua. So mimi kwa hayo mimi naweza laumu serikali ambayo imekaa kwa kiti ambayo inaongozwa na huyu ambaye anaitwa Ruto ambao wengine mlimchagua. Yeye ndiye ameleta hii shida. Kwa sababu ukiona watoto wakijitokeza wakifanya hivi vituko kama hiyo, unajua hamjui wapendwa.
Shida gani hiyo Ruto?
Unajua ukiwa ushago na utoke huko unakuja kutembelea ndugu yako hapa Nairobi ambaye ako na bibi. Alafu walikuwa wanaishi vizuri, uingie pale, alafu kila siku wanaanza kupigana. Wakati uko pale, ujue ni wewe ndio hawakutaki. Unasikia? Sababu hao watu walikuwa wanaishi vizuri. Hao watu walikuwa wanaishi vizuri kabisa.
Wewe unaenda hapo kwa nini?
Sasa wewe wamekuchukua ukuje utafutie kazi hapo. Ukiingia tu hapo hivi, sasa unasikia saa yote vituko kwa hiyo ni vita. Watu wanapigana wanapigana saa yote.
Speaker.
Ujue my friend, wewe ndio hawakutaki. So hizi vituko zenye zinafanyika zinamaanisha kwamba Ruto ndio hapendwi katika hii Kenya. Ruto ndio sumu kwa hawa vijana. Hiyo nimemaliza. Wacha niingie kwa ODM. ODM.
Sauti kitemo liyo matin tidok e
Mimi nataka kusema ya kwamba Edwin Sifuna ako sawa. Na nataka kuambia kwamba ako sawa kwa sababu kuna kitu ambacho anapigania na nyinyi wengine hamuelewi. Kuna kitu ambacho Raila alipewa kwa hii serikali ya Ruto hii na hajagawia Edwin Sifuna. Unasikia? Hajagawia Edwin Sifuna. So kama ni wewe ambao tulikuwa tunatembea na wewe, alafu tumeenda, wewe umeenda peke yako, umepewa nusu, umepewa kitu, alafu usiniletee. Unafikiri nasikia vizuri?
Na wewe ndio ulikuwa unaandika.
Na mimi ndo nilikuwa naandika ninakusaidia. So kuna kitu ambacho Raila hajafanyia Edwin Sifuna. Hiyo kitu ambacho alipewa hajagawa Edwin Sifuna. The same to Malala. Nyinyi unajua hamjui, mnakaa tu hapa hamjui. The same to Malala. Malala wakati simujiulize kwa nini mtu achague serikali na huyu mtu baadaye anakuja anarudi nyuma anasema hii serikali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Ujiulize kwa kichwa chako ni shida iko wapi? Kama uko na akili, kama ulienda shule, usijiulize shida inatokea wapi. The same to Malala. Malala kuna kitu ambacho Ruto alimpromise akamwambia kwamba ndugu yangu nikipata tena nitagawia hii. Lakini wakati Ruto alipata akachukua hiyo kota akakwamilia. Haiko mkataba haiko nyumba, wewe uko huko. Wakati walikuwa wanaongeleshana. So mimi nataka kusema ya kwamba kama Raila Amolo Odinga atafanya mistake aondoe Edwin Sifuna, hiyo ndio sasa ODM sasa inaelekea kwa shimo kabisa asubuhi na mapema.
Hiyo ndio itakuwa inazikwa kabisa, kwa sababu huyo ni peke yake ndiye amebaki kushikilia side ya Western. Mimi nawaambia, na akitaka kufanya mistake, wacha atoe Edwin Sifuna. Akitoa Edwin Sifuna, ajue sasa ndio sasa masaibu yao inaanza pamoja na Ruto. Kwa sababu ujue hawa watu ni wawili. Hawa watu ni wawili. Malala amesimama na Ruto, amekuwa adui wa Ruto. Sasa tuongeze sasa Edwin Sifuna akuwe tena adui wa Raila, aanze sasa. Mnajua Western itakuwa aje? Kutawaka moto, my friend. Kila mtu atakuwa anatangaza uhasama kwa mwenzake, kwa yule ambaye alikuwa anamsaidia uongozi. Malala atakuwa anatokea huko anasema Ruto ni mbaya, anafanya hivi, ni mkora, anafanya hivi, anafanya hivi. Tena huyo Edwin Sifuna atoka aseme Raila amekuwa mtu ambaye haeleweki, anaendanga usiku kwa serikali. Anadanganya Wakenya, amekulia Kenya. Unataka kuniambia Ruto atapata kura Western? Kwa hivyo mimi naambia Raila Amolo Odinga, usiachie nafasi huyo ndugu yako. Huyo ndugu yako anakaa kama mwendazimu. Huyo Oburu Odinga kichwa sio mzuri. Unajua kuna miaka ambayo mtu akipita, wachana na hii yetu. Kuna miaka ambayo mtu akiendelea kupita, huyu mtu anarudi kama mtoto mdogo. So Oburu Odinga amerudi kama mtoto mdogo na atakupoteza. Nimemaliza, bwana Spika.